Kudhoofika kiimani husababishwa na mambo yafuatayo. Moja, kukosa uvumilivu. Yaani huyu mtu anadhoofika kiimani, amekosa uvumilivu juu ya yale anayopitia. Wengi wanapomwamini Yesu huwa wanaamini mambo yataenda safi, maana kwa Yesu ni mteremko. Mwambie nao, kwa Yesu sio mteremko. Wagalatia 6:9. Tusichoke katika kutenda mema. Mtu aliyechoka maana yake amekosa, ameshindwa kufanyeje? Kashindwa kuvumilia. Mfano, unamsaidia mtu alafu unayemsaidia hana shukrani, yaani hauoni matokeo chanya juu ya yale ambayo unatenda. Umefunga na kuomba, kama ni kutoa fungu la 10 umetoa, matokeo hauyaoni. Sasa mtu inafika sehemu anakata tamaa, anadhoofika kiimani. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Namba 2, hofu na mashaka. Watu wengine wanadhoofika kiimani kwa sababu wanatawaliwa na mazingira yenye hofu, wanajawa mashaka, wanajawa uoga. Hakuna kitu ninakichukia duniani kama uoga. Mathayo 8:26. Akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Yaani maana yake mtu muoga mara nyingi huwa imani ndani yake inakuwa imani haba. Hofu ya matatizo watu ambao wanapitia. Yaani kama ni kaugonjwa kamekung'ang'ania hadi unaanza kuhusudu ugonjwa. Jamani, mwenye imani thabiti ugonjwa si chochote kwake, ila mwenye imani dhaifu anaweza kutoeshwa hata na upepo. Haya ni mambo yanayodhoofisha watu kinini? Kiimani, ya kidunia kabisa. Jambo la tatu, kuipenda dunia zaidi au kupenda anasa za dunia. Yaani anasa za dunia zinamfanya mtu adhoofike kiimani, anapenda mambo ya dunia. Kuna mtu anaweza kadhoofika kiimani kwa sababu ya disco. Akisikia disco linapigwa anasema, yani kwa kweli hapo nimezulumu sana nafsi. Yaani hilo disco hilo la nani, ngoja nikacheze kwa mara ya mwisho. Kiingilio shingapi? Sasa wewe umeokoka unahudhuria kiingilio, jamaa unaulizia mpaka kiingilio. Maana yake bado huyu mtu ni dhaifu kiimani. Kanisani ukimkuta amesimama kama mshamba aliyepotea, nenda umkute kwenye disco, kono mmoja weka juu, anashughulika, jasho limemtoka. Kanisani mkute kama mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Ameokoka kanisani, hata kucheza hajawahi kucheza. Baada ya miezi mitatu, mwaka mmoja, amekata tamaa. Mimi bana nimeona Mungu alifanyii chochote. Maana akirudi kwenye weka mkono juu anachangamka. Akirudi kwenye mambo ya usera na mambo ya hovyo, utamkuta suruali amepandisha mguu mmoja juu, mwingine umeshuka mpaka chini na bega moja limenani. Anatembea, hana mwendo, hana ujasiri, anajisikia amani, maana hayo ya dunia ndio yako ndani ya moyo wake. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi mstari wa 17. Msiipende dunia. Mwambie jirani yako usiipende dunia wala mambo yaliyo ndani ya nini? Yaliyo duniani. Yaani yeye ambaye ataipenda zaidi dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani. Mwingine anapenda zaidi utajiri, yuko tayari amwache Mungu ili awe nani? Awe tajiri. Yuko tayari aangamize watoto wake wawe kafara, awe tajiri. Wengine wanapenda vyeo, yuko tayari aangamize watu ila cheo akipate. Yuko tayari kwa lolote ila apate cheo, maana anapenda dunia. Iko siku ataangamia, maana dunia ina mwisho na mambo yote ya dunia yana ukomo. Hata upate vitu vingi vya dunia, iko siku utaviacha, maana mambo yote ya dunia yana ukomo. Yaani haya yote ya duniani yanavutwa katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza, tamaa ya macho. Yaani macho yakiona yanatamani, yanatamani fedha, yanatamani nyumba, yanatamani nguo nzuri, yanatamani vitu vya aina tofauti. Hali kadhalika mwili pia unatamani. Kuna kiburi. Kiburi kinamfanya mtu ajione yeye ana uwezo kwa lolote, yeye ana mamlaka kwa lolote. Anajiona ya kwamba ana mamlaka ya kutaka akapata, ana mamlaka ya kuondoa kitu kikaondoka. Anajiona ana uwezo. Kiburi, kiburi cha uzima. Mwanadamu mwenye kiburi cha uzima ni mtu wa kuhurumia, maana mwanadamu ni mavumbi. Yeyote unayemwona duniani iko siku atakufa tu. Haleluya! Yaani wewe uwe na mabilioni, uwe na magari, uwe na magorofa, hata uwe na kamji kazima nikaa kwako, Hata ujinunulie kamkoa, useme kamkoa haka ni mali yangu, iko siku kufa utafanyaje? Utakufa tu, maana duniani unapita. Yako maisha ya milele na milele yasiyo na mwisho. Hayo maisha yanahitaji watu ambao wamekubali kuyakana mambo ya dunia. Yaani tamaa za mambo ya dunia zina uwezo wa kumfanya mtu akadhoofika kinini? Kiimani. Kwani hakuna watu wamerudi nyuma kiroho kwa sababu ya mambo ya dunia? Yaani mtu anatamani awe maarufu fulani, hata maarufu, watu maarufu kufa wanafanyaje? Wanakufa. Yuko tayari afanye chochote madam kuna kitu cha kidunia anaona anakwenda kukipata.